Leo imekuwa furaha yangu sana kuja kukimbilia district ya nyumbani huku Mombasa, na nimeshukuru Mungu kwa ushindi yenye ameweza kunipatia, na mbio imekuwa mzuri kabisa, weather imekubali na nimeshukuru Mungu kwa hayo.
Siri kubwa nini ambayo umefanya mpaka ukawashinda wenzio?
Naweza sema hakuwezi kuwa na siri hapo, ni mazoezi tu, ni mazoezi ya mtu, lakini pia ile altitude imeweza kunifavor, manake mimi nimetrain kule juu kwa high altitude na nikikuja huku nasikia hewa iko kidogo nyepesi, so wao changamoto ile hiyo ndio naweza sema inaweza kuwa siri, lakini ndio watu wanaweza sema ni siri, lakini kwangu mimi si siri. Alafu pia chakula pia achangia, ile chakula ambayo unakula, ile mafuta, kuna mafuta ambayo inafaa unakula na greens pia kwa wingi, ndio nadhani imeni boost. Na pia kupumzika, niliweza kupata kupumzika ya vizuri na maji na kukunywa maji kwa wingi.
Je, ni mara yako ya kwanza kushiriki mashindano haya mbio za nyika katika kaunti ya Mombasa ama ushawahi kushiriki katika siku za nyuma?
Hizi mbio nimeweza kushiriki mara tatu. Mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimetoka shule, sikuingia timu. Mara ya pili nilikimbia nikaingia timu, ikawa na changamoto hivi, hakukuwa na fedha ya kutupeleka paka province. Nikaenda mwenyewe, sikupata pumzika ya kutosha kule Taita, nikakuwa namba 6, nikakosa kuingia timu ya Nationals. Mwaka jana ndio ilikuwa kabisa furaha yangu manake niliweza kuingia Nationals kule Kilifi, niliweza kukimbia vizuri nikaingia namba 4, nikaenda Nationals, na hiyo ilinitia morale kabisa. Hadi kabisa nikasema nitaendelea na mazoezi. Sasa hii mara hii nyingine natarajia hivyo hivyo. Ni kwamba Mungu na nitarudi mazoezi. Kuna kijana anaitwa Lami Mwakio anatoka Taita. Huyo ndio sasa ndio naenda kujiandaa nipige naye game nione itatupeleka paka kule Nationals, na natarajia na naamini Mwenyezi Mungu ataweza vile ameweza hapa pia.